Ende nogokumia.
Nyingine iko kwa bunge. Hii kuna court order imetolewa, lakini ninaona watu wengine wameshindwa kuikubaliana, hata kusomwa imeshindwa vile mnataka inafaa kusomwa. Kitu yenye sielewi ni kwamba as individual hutaki ama ni watu wote wa South Mugirango hupendi? Kwa sababu hata ukienda saa hii Kisii Town, discrimination iko huko ya, yani ile madharau watu wa South Mugirango wanaonyeshwa ni mingi. Kama kuna mahali Gavana Ongwae hajafanya kazi ni South Mugirango. Hii sisi hatupigi yeye vita. Ongwae alikuwa, nyinyi ni watu wa habari. I believe one of you or all of you, nyinyi wote mlikuwa kwa hiyo, kwa wakati Ongwae alikuwa na launch factory ya Nyangweta Forest, Nyangweta Factory, Sugar Factory. Up to date, anatuambia kuna barua inatoka bunge. Tangu aanze kuuliza kura mpaka saa hii, anasema hiyo ni barua nangoja, ni barua nangoja, barua nangoja, mpaka saa hii hakuna. Kuna barabara alikuwa ame promise inatoka hapa Yosiri hapa inaenda mpaka Gotchaki, inaenda Ikoba. Hiyo barabara tangu aulize ile kura ya kwanza mpaka saa hii haijailimwa. I'm telling you, enda South Mugirango muone kama kuna kama kata soko, you just go round.
Miwa inatusumbua. Miwa inatusumbua.
Enda tu round Kisii, South Mugirango, there is no even one project ni South Mugirango ya Ongwae. Lakini above all, sisi tunaomba ile kitu moja alikuwa ametupea ya speaker, atuachie hiyo tu.
Tunaghadhabishwa kubwa kutoka bunge la Kisii, ambapo kama sisi vijana tunafaa kushikilia uongozi kwa wazee wetu wametangulia, tunapata kuna madharau. Kwanza, spika wetu Bwana David Kombo amepigwa nje. Hivyo tunabudi ya kwamba hakuna mamlaka yoyote kutoka South Mugirango kama sisi vijana tutapokea. Ile ambayo tunasema kwamba tuheshimu mahakama, kwa sababu mahakama ilitoa barua ya kusema kwamba hiyo vacancy ambayo imetolewa kwamba kiti ya speaker, kuna nafasi ambayo imewachwa bado iko. Sema kwamba kama sisi watu wa South Mugirango na vijana kwa jumla tunasema ya kwamba tuheshimu court na ile mawaidha yote imetolewa, tuongoje koti iamue peke yake.